Mkuu, huku Lady Justice Martha Koome akiapa na kutoa ahadi zake kuhusiana na kile atakachokitekeleza wakati atakuwa akiapishwa kama jaji mkuu. Sijui wewe una matarajio gani? Zungumza na Jaji Lady Justice Martha Koome kupitia KBC runinga ya Channel 1 Darubini moja kwa moja kwenye Facebook na Twitter. Weka maoni yako hapo, matarajio yako, hisia zako, alafu tutakuwa tunazisoma baadaye papa hapa katika Darubini ya Channel 1. Tukisonga mbele, Rais Uhuru Kenyatta na Waziri Mkuu Boris Johnson leo walifanya ziara za mitandaoni kwenye shule moja ya msingi nchini Kenya na nyingine huko Uingereza katika juhudi za kuhimiza viongozi wa dunia kuwekeza katika elimu. Walihimiza viongozi wa dunia kuunga mkono mipango ya kuwasajili shuleni wasichana milioni 40 zaidi kutoka nchi zinazoendelea, wakiitaja hatua hiyo kuwa mojawapo wa mipango ya uwekezaji yenye manufaa makubwa sana. Ziara hizo za mitandaoni ni sehemu ya mradi wa ushirikiano wa kimataifa juu ya elimu, yani GPE, ambao unalenga kukusanya angalau dola bilioni 5 za Kimarekani ili kubadili mifumo ya elimu kwa zaidi ya wavulana na wasichana bilioni 1 katika jumla ya nchi na maeneo 90.
Welcome to our class, Your Excellency the President.
Thank you very much. Good afternoon.
Ziara za mitandaoni za Rais Uhuru Kenyatta na Waziri Mkuu Boris Johnson ziliwapatia viongozi hawa wawili fursa ya kutangamana moja kwa moja na wanafunzi wa shule ya msingi ya Westlands jijini Nairobi na ile ya Cliffs Cross iliyoko eneo la Ferry Hill nchini Uingereza.
And that's why myself and Boris are really trying to work hard over the next couple of months to raise the money that we're trying to raise to ensure that no child is left behind and everyone has an opportunity to get a quality education that therefore gives them a quality foundation to be great citizens of the globe in years to come.
Shule hizo mbili ni sehemu ya mradi wa ushirikiano wa kimataifa juu ya elimu GPE ambao unatoa fursa mwafaka ya kuendeleza ajenda ya elimu kwa wote, hususan kwa kutilia maanani teknolojia na elimu ya watoto wasichana. Wakati wa ziara hizo, Rais Uhuru Kenyatta aliangazia jinsi ambavyo mpango wa elimu wa mtandaoni umekuwa wa manufaa wakati wa janga la COVID-19 ambalo lililazimu serikali kufunga shule mara mbili.
So we really now have to bridge this digital divide that we have to ensure access to the internet, ensure access to digital tools that can help our children continue with their learning in times of crisis like we've seen over the last year.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson alielezea haja iliyopo kuwaunga mkono wanafunzi wa umri wa angalau miaka 12 ili kupata elimu bora.
That's exactly right. So what Uhuru and I, what President Kenyatta and I are trying to do with Julia Gillard is to get 88 million more girls in the world to get a proper quality education.
And I think I congratulate you all. Despite those challenges, you still managed to face your exams. You've done
Ziara za mitandaoni ni sehemu za mradi wa ushirikiano wa kimataifa juu ya elimu GPE ambao huwapa wanafunzi fursa ya kutangamana na wengine wa rika lao katika mataifa mbalimbali kuhusu masuala kama vile mabadiliko ya hali ya hewa na usawa wa jinsia. Hayo yamejiri kabla ya Kenya na Uingereza kuandaa kwa pamoja kongamano la kimataifa juu ya elimu mnamo mwezi Julai mwaka huu. Purity Museo, Darubini.